Jina lako likatukuzwe tena, jina lako lisifiwe tena. Tunakushukuru kwa uaminifu wako na kwa wema na rehema. Asante kwa asubuhi njema na siku nyingine njema. Tunaomba mapenzi yako tena yaendelee kutimizwa. Asante kwa mapambazuko haya mazuri. Ninaomba endelea kuyafanya yawe mazuri, mazuri, mazuri kwa utukufu wako, kwa kila akuaminie, e Baba wa mbingu na nchi. Katika jina la Yesu, ruhusu e Bwana fadhili zako, rehema zako, ili tupokee yaliyo mema kutoka kwako. Katika jina la Yesu, yakawe mapambazuko mazuri kwa msikilizaji, mtazamaji huyu, aendelee kuangaziwa nuru za uso wako na fadhili zako. Tushibishwe na uso wako e Baba, tushibishwe na sura yako siku zote, wakati wote, katika jina la Yesu, amina. Shibishwa na uso wa Bwana, shibishwa na sura ya Bwana tena katika asubuhi na saa hii. Endelea kutafuta kuona uso wa Bwana kila wakati, endelea kutamani kushibishwa na sura ya Bwana kila wakati, kila saa katika maisha yako. Karibu tena tupate neno la uzima, neno la uzima. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Unataka kujua imani yako iko hai? Manake chunguza mwenendo na matendo. Neno la Mungu katika Waebrania sura ile ya 11, Ebrania 11, nitaanzia mstari ule wa 7. Ebrania 11:7. Lazima kuna jambo tunatakiwa tulifanye, tulitekeleze. Kwa habari ya imani kuna jambo la kufanya. Neno la Mungu katika Ebrania 11:7, nianzie hapo, anasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Akawa mrithi ipatikanayo kwa imani. Mstari wa 8 anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile. Amina. Baadaye nitasoma mistari ya mbele tena. Bwana Yesu aendelee kutuongoza kwa Roho wake tupate kuelewa na neno lake hili lililo takatifu. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu. Huyu ni mtu wa zamani katika Agano la Kale ambaye tunasikia habari zake nyingi, jinsi ambavyo Mungu alileta maangamizo kipindi kile, maji jinsi yalivyoangamiza, mambo makubwa yaliyotokea. Huyu alikuwa ni mcha Mungu na mwenye imani na ambaye alikuwa anawasiliana na Mungu. Nuhu ni mtu ambaye, huyu ni mtumishi wa Bwana, alikuwa na imani na ni mcha Mungu, Biblia inasema. Na Mungu alisema naye kwamba kuna jambo nitakalolifanya, na kwa huko kuwa na imani na kumcha Mungu bado hakukutosheleza kwamba Nuhu angeweza kuridhika au akaona imetosheleza, kwa hiyo asingechukua hatua yoyote. Lakini niseme lazima kuna jambo la kufanya. Haya ndio tunasema imani na matendo. Lazima katika kumwamini Bwana Yesu tuna jambo tunatakiwa tufanye, kuna hatua tunatakiwa tuchukue. Maombi, lazima kuna kitu cha kufanya, lazima kuna kitu cha kufanya. Sawa, tunamwamini Mungu, lakini lazima tunaonyesha kuna hatua ya kufanya. Ndio sababu wakati mwingine naweza ukakuta pamoja na kwamba nimeomba, lakini kuna watu nitawashirikisha, kuna hiki, kuna hiki, naomba shiriki hapa, naomba changia hapa. Maana yake lazima kuna kufanya kwa kitendo. Chukua hatua, kushirikisha wengine, kuomba, lakini kuchukua hatua ya kushirikisha wengine, kufanya kitu kingine ndani ya hayo maombi au katika hiyo imani ni lazima, ni muhimu. Huyu Alikuwa na imani, lakini Nuhu hakubakia hapo hapo. Biblia inasema akachukua hatua ya kutengeneza safina. Akachukua hatua ya kutengeneza safina. Pamoja na kumcha Mungu, pamoja na kuongea na Mungu, pamoja na yote kwamba alikuwa sawa mbele za Mungu na amehakikishiwa kuokolewa, lakini bado alifanya kitendo, alifanya tendo la kiimani, alifanya tendo ambalo ni kutengeneza safina, ni kutengeneza safina ambayo baadaye ikawa msaada sana. Kwa hiyo lazima tutengeneze kitu, lazima tutengeneze mazingira. Katika swala la imani lazima kuna mahali kibinadamu tufanye kwa mikono yetu, tufanye kwa kutumia pia akili, tufanye kwa kuchukua hatua ya kwenda kusogea. Hiyo ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapo kwa Nuhu. Tukisogea kwa Ibrahimu, anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Alipoitwa aliitika. Lazima afanye jambo, akaitika. Na baada ya kuitika anasema atoke aende mahali pale atakapopapata, atakapofika, atakapopaendea. Alichukua hatua Ibrahim. Huyu naye tunasema ni baba wa imani. Alikuwa na imani kubwa. Pamoja na imani kubwa, pamoja na kuongea na Mungu, pamoja na kuwa karibu na Mungu, lazima inaonyesha kuna jambo la kufanya. Akachukua hatua, hakusita wala hakutulia. Akachukua hatua, akanyanyuka, akaondoka. Alifanya jambo ambalo linasababisha ile imani aliyo nayo viungane pamoja, alafu litendeke jambo. Kwa hiyo kuna mambo mengi Mungu anataka kufanya, lakini anataka na sisi tuonyeshe mwelekeo, tuonyeshe kukubali, tuonyeshe kukubali na kuchukua hatua inayotakiwa ili jambo hilo liweze kufanyika au kutimizika. Kwa hiyo lazima katika imani yetu, lazima katika kuomba kwetu, lazima katika jambo lolote tuwe na kitu ambacho pia tutakuwa tumekifanya kionyeshe mwelekeo, njia. Jina la Yesu litukuzwe. Ibrahimu anasema alitoka akaenda mahali fulani, hakubaki pale pale, kwa sababu Mungu ameshaongea naye na yeye ana imani. Lakini Biblia inatuambia ili ahesabiwe haki, ili hilo jambo lipate kukamilika, lazima alichukulia hatua, akafanya tendo la kutembea, au niseme la kuinuka na kutembea na kufika pale ambapo ndipo Mungu anakwenda kuziachilia hizo baraka alizokuwa amemwahidi, au ile ahadi ikaenda kutimizwa hapo alipopaendea. Kwa lazima tuwe na kitendo cha kufanya au jambo la kufanya, imani na matendo. Na bila matendo, Biblia inatuambia imani imekufa nafsini mwake yeye aliye nayo. Bila kuwa na matendo, Biblia inasema imani imekufa. Fanya jambo litakaloonyesha kwamba imani uliyo nayo ni kweli na unahitaji kutokewa na kitu. Kuna kitu unahitaji kitokee kwenye maisha yako. Kuna jambo unataka lifanyike kwenye maisha yako. Basi lazima uonyeshe kitendo, tendo. Onyesha tendo ambalo litasababisha ile imani ipate kuchukua hatua ya kufanya. Imani tumepewa na Bwana. Kwa hiyo imani pia ina roho. Imani ni roho. Imani ni kitu kilicho hai, sio mfu. Ndio sababu matendo yatatokea, kwa kuwa hapo kuna uhai. Basi Ibrahimu naye akaonyesha, anasema akaondoka, akachukua hatua ya kusogea kwenda mahali pengine. Sogea, sogea na wewe na mimi nisogee, tuchukue hatua ya kufanya, tuonyeshe kwamba ni kweli tunahitaji na lazima twende. Imani yake haikubaki tu akasema basi anasubiri Mungu atafanya. Lazima naye aonyeshe sasa ushirikiano. Tunahitaji kuonyesha ushirikiano pamoja na Mungu wetu, pamoja na kuwa na imani na maombi, lakini lazima tuonyeshe ushirikiano. Kuna jambo linakusumbua, unahitajika kuonyesha kitendo cha kiimani, Kwamba unataka kutoka hapo ulipokwama. Kuna mahali unateseka, lazima kuna hatua unatakiwa kuonyesha, na Mungu akiona, hata wanadamu wasipoona, lakini Mungu akiona kwamba unamaanisha kweli na unataka kwenda mahali, unataka kutoka, unataka kukombolewa, unataka kufanikiwa, unataka sasa kubarikiwa, unataka sasa kumpendeza Bwana, unataka kuachana hiyo dhambi, huo uovu, unataka kutoka hapo, onyesha, onyesha. Basi kuna hatua ya kuchukua, kuna jambo linapaswa lifanyike kwanza. Mungu akubariki na kukuwezesha, atuwezeshe. Ninaendelea, tuendelee mbele tena katika mistari ile ya mbele, Waebrania 11, niende mstari wa 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa. Hilo ni tendo, hilo ni jambo alilifanya. Alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akahesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Narudia mstari wa 27. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Kwa imani alichukua hatua. Kwanza alikataa. Baada ya kukataa, ili ionekane sasa kuthibitisha kweli, ninaamini kwamba Mungu yupo na mimi hapa lazima nitoke. Alitoka na kwamba huyo Mungu atamsaidia. Aliendelea mbele, alikwenda mahali pengine ili apokee kutoka kwa huyo Mungu. Akawafuata wale wenzake ambao anajua katika hao mibaraka ya Bwana itakuja. Hapo ndipo sahihi. Akaenda kwenye kundi lake ambalo alijua hilo ndilo linalostahili. Anasema akaona ni vema, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo kidogo. Maana yake alijua kwamba hayupo mahali sahihi, hayupo kwenye kundi sahihi, na kwa sababu hayupo kwenye kundi sahihi, hayupo kwenye ufalme ulio sahihi, alichukua kitendo cha kusema ninaondoka. Kwanza akakataa, alafu ili uonyeshe kweli umekataa, chukua hatua ya kutoka hapo. Yeye akatoka pale alipokuwa, akaondoka, akaenda mahali pengine. Aliondoka akaenda mahali pengine. Anasema mahali ambapo pana kundi la wana wa Mungu au watu wa Mungu watakatifu waliohesabiwa haki na Mungu. Anasema alikataa kujifurahisha dhambi ya muda kidogo. Anasema akajihesabu kuwa yafaa kwenda mahali pengine ambako Mungu atafurahishwa na ambapo hapo ndipo nitabarikiwa. Kwa hiyo yeye akachukua hatua ya kuondoka na hakuendelea kukaa, akatoka pale. Lazima kuna na wakati tunatakiwa tunyanyuke, tuinuke. Ibrahimu aliinuka, aliondoka. Lakini pia natuonyesha hapa pia kwa Musa. Musa pia naye alifanya kitendo cha kunyanyuka na kuondoka kwenye eneo. Kuna maeneo tunatakiwa tuyaachie, kuna mahali tunatakiwa tuondoke, tuondoke tuende mbele. Kuna mahali tunatakiwa tusonge, tusiendelee kubaki hapo hapo. Tukibaki hapo hapo, maana yake tuna imani, lakini kwamba imani hiyo haina matendo. Tendo, onyesha tendo au matendo ya kufanya kitu, kufanya jambo, ili ionekane kwamba kweli umeashiria, kweli umemaanisha, na kweli unalo kusudi, umekusudia kweli. Basi kuna kitu lazima kionekane kinafanyika kwako, kwangu.
Lazima kuna kitu tukifanye ithibitishe kwamba ndio mimi nimekusudia, ninahitaji, nina kiu kweli, yanipasa nipokee maisha mengine. Musa alipoona yampasa kupokea maisha mengine au kuna jambo lingine linatakiwa kufanyika, alipokee yeye, aliamua kuondoka, aliamua kutoka, aliamua kusogea. Lazima kuna wakati wa kusogea. Sogea mpendwa, kuna mahali umezingwa zingwa, umezongwa zongwa, kuna mambo unaona hayapo sawa. Sasa unamwamini Bwana Yesu, lazima muonyeshe Bwana Yesu kwamba unahitaji mabadiliko, unahitaji hatua nyingine, unahitaji kusonga mbele. Kuna maendeleo unayahitaji, kuna njia unahitaji, kuna kitu unachokihitaji. Muonyeshe Bwana Yesu, onyesha, thibitisha, dhihirisha, chukua hatua fulani, ionyeshe kwamba una uhitaji tangu moyoni, lakini hata kwa nje ionekane, aone kweli unayo nia ya dhati ya kutoka, ya kufanikiwa, ya kushinda. Kwa hiyo akasema, akakataa kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme. Usiruhusu uoga, vaa ujasiri, vaa ujasiri. Wewe kama shujaa wa Bwana, wewe ni shujaa, lazima itambulikane na kujulikana. Wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ni shujaa katika Yesu Kristo. Chukua hatua ya kuinuka, ya kutoka hapo uende mahali pengine, ili mambo yakae sawasawa. Unahitaji kufanikiwa, onyesha njia, na Bwana ataruhusu msaada wake. Mungu anahitaji kutusaidia, Bwana anahitaji kutuwezesha, lakini lazima na sisi tuonyeshe kwamba hiyo njia ya Bwana tunataka kuiendea. Amua sasa, chukua hatua ya kwenda, kwa sababu utafanikiwa na Mungu ndipo atafanya. Lakini kama Musa angeendelea kukaa na uoga pamoja na kuamini, angeshindwa na angeishia mahali pabaya. Lakini alionyesha kwamba kweli anauhitaji. Uoga uliondoka. Wakati mwingine uoga umesababisha watu wameshindwa kufanikiwa kufikia malengo. Uoga, lazima uonyeshe kwamba wewe ni jasiri. Ili ujulikane kweli unamwamini Yesu, lazima uonekane kwamba huna uoga, huna mashaka. Imani haihitaji mashaka. Imani inahitaji kuonyesha ujasiri. Imani inahitaji kuonyesha kwamba unao uhakika. Imani inataka au inatakiwa, kama unaonyesha ni mtu mwenye imani kweli, onyesha, dhihirisha kwa ujasiri, kwa ushujaa, kwa kuchukua hatua ya kuinuka na kuendelea na kusogea. Sogea mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sogea, sogea, sogea. Ndio, kuna kusogea. Yaani naposema hivyo, kuna kitendo cha kutoka na kwenda madhabahuni, kuna kitendo cha kutoka na kuingia mahali chini ya mti kufanya maombi. Yaani kile kitendo cha kuinuka pale ambako umebaki unawaza, umeumizwa, umefadhaishwa, unatendewa, unanyanyuka, unaenda mahali kufanya maombi, au unaenda kujifungia siku tatu mahali kwa maombi, au uko ofisini lakini kuna mahali unaenda kujifungia angalau dakika 5 kwa maombi. Mungu anaonyesha, unaonyesha kwamba unataka kweli kutoka mahali fulani. Ndio sababu umetoka hapo, umesogea mahali pengine kumwambia Bwana, kumuita Bwana. Kwa hiyo unaonyesha unatamani kusogea, unatamani kusogea, unatamani. Angalia mstari ule wa 31. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Kila kitendo cha kuwakaribisha inahesabiwa, inaunganika na imani, kwamba hilo ni tendo la kiimani. Amefanya jambo ambalo msaada wa Mungu unamjilia, na yeye akahesabiwa kuwa sehemu ya kuokolewa na wala si sehemu ya kuangamia. Hilo jambo linampa mlango wa kutoka kwenye kuangamia, kwa sababu alifanya jambo ambalo limewasaidia watu wa Mungu au wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuonyeshe hatua.
Neno la Mungu unapolisikia chukua hatua ya kulifanya. Anasema tusisikie tu, ila tuwe na watendaji, tusiwe wasikiaji tu. Anasema katika Yakobo, nimesoma jana, anasema tusiwe wasikiaji tu, lakini tuwe na ni watendaji. Tumesikia alafu tuonyeshe vitendo kwa lile neno. Mapenzi ya Baba ni haya, Yesu anasema ni kuifanya kazi yake aliyetutuma. Ifanye kazi ya Bwana ili uonekane wewe wa Bwana, huyu mtumishi wa Bwana. Fanya kazi ya Bwana Yesu, fanya kazi ya Yesu. Unasema nitafanyaje sasa niko ofisini? Fanya. Pesa zako zitafanya, gari lako, mali zako, maombi yako, kuwaombea wanaoenda kuhubiri huko. Hata ukiingia kuwaombea, maana yake umeonyesha kitendo cha kuungana nao, japokuwa huwezi kwenda. Na unaweza kuwa uko hospitalini, ni mtu mgonjwa, uko nyumbani, hauwezi kunyanyuka hapo. Onyesha kitendo kinachoonyesha kweli, kinachoashiria au kinachothibitisha unataka kutoka hapo, au unaungana na wale watu wa Mungu, kama Musa alivyoonyesha, sema nataka Bwana, nataka kwenda kwenye kundi linalonihusu. Akanyanyuka akaenda. Ibrahim kwamba aonyeshe anautii na kweli, kwamba anatamani hicho ambacho Mungu amesema, aliinuka akaenda pale panapotakiwa, akaenda pale panapotakiwa. Kwa hiyo ni muhimu tuonyeshe kuwa na hatua, kuwa na tendo. Imani bila matendo imekufa. Sasa imani yako itajulikana kuwa hai vile ambavyo utasema unamwamini Bwana, lakini lazima uonyeshe yanayothibitisha kumwamini huyo Bwana. Usibaki umesimama wakati unateswa, usibaki umesimama wakati unahitaji njia, usibaki umesimama wakati unahitaji mlango. Onyesha, sogelea mlango, gonga mlango au fungua mlango. Tazama, nabisha hodi, anasema katika Ufunuo. Bwana asema ninabisha hodi katika sura ya 3 Ufunuo. Mtu akifungua, maana yake kuna kitendo cha kunyanyuka na kufungua mlango. Neno la Mungu nasema nabisha hodi, mtu akisikia akaamini alafu akafungua mlango, anaonyesha kwamba hilo tendo la kufungua mlango linathibitisha au linaashiria kwamba huyu mtu ana uhitaji, anataka kuingia kwa Bwana, anataka kupokea yanayoletwa na huyu Bwana anayebisha. Basi onyesha jambo ambalo Mungu litamsababisha Bwana Yesu yeye atende jambo kwako. Usiendelee kunung'unika, usiendelee kulia, usiendelee kulaumu, usiendelee kusononeka, bali chukua hatua ya kuonyesha unahitaji kutoka hapo ambapo una mateso, umekwama, una shida. Onyesha, dhihirisha kwa imani. Wakapita kati ya bahari ya Shamu. Hebu ona habari nyingine hii. Mstari wa 29. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wa Misri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa siku saba. Zilipozungukwa kwa siku saba. Kwa imani zilianguka, si kwa maombi peke yake, lakini kwa tendo la kutembea. Kwa kufanya tendo la kutembea na kuzunguka mara saba, ukuta ulianguka. Kwa tendo au kwa namna ile ya kuzunguka mara saba, ukuta ulianguka. Lakini kuchukua hatua ya kuingia, naona kabisa hii ni bahari, lakini wale watu hawakusita, wakachukua tendo la imani la kuingia na njia ilifunguka, walipita wakavuka salama, na adui zao wakafunikizwa, wakamezwa na bahari. Hiyo inatuonyesha kwamba lazima kuna tendo la kufanyika. Kuzunguka Yeriko, Watu hao walipoizunguka, basi lilifanyika jambo la kimungu. Uweza wa kimungu ulikuja ukafanya muujiza, kuta zikaanguka, kuta zilianguka kwa imani, kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Ni mpaka walipofanya kazi ya kuzunguka, mpaka walipofanya jambo hili au tendo la kuzunguka, kuta zile zikaanguka. Imani yao wana wa Israeli kuchukua hatua ya kutembea na kuingia mahali ambapo waliona kabisa ilikuwepo bahari, jambo hilo likahesabiwa kuwa ni haki na ni tendo la imani, ni tendo lilomfurahisha Mungu. Barabara ikaendelea kuwepo, wakavuka salama, wakaendelea na safari salama. Bwana Mungu alibariki hili neno ndani yetu, liendelee kutustawisha na tuendelee kujengwa na kujengeka katika Yesu na kujua kwamba kwa imani mambo yote yanawezekana, yote yawezekana kwake aminie. Na Yesu anasema ili ijulikane umeamini, onyesha unamwendea Yesu, unafanya kile Yesu anasema, Yesu atakutendea. Kuna maelekezo mengi umeshayapokea kutoka kwa watumishi wa Bwana, na pengine uliyadharau au umeyapuuzia au umenyamaza. Sasa chukua hatua, fanya tendo, fanya jambo kama walivyokuelekeza, kile walichokuambia fanya. Hayo ni mambo yanayotoka kwenye Biblia. Wakati mwingine watu walipokuwa wakiponywa, mwingine aliambiwa nenda kajichovi mara 7 kwenye mto, kwenye maji. Hilo ni tendo la kiimani, kuonyesha utii, akafanya. Bwana apewe sifa sana. Kwa imani Petro, japokuwa walikuwa wamekosa, wamehangaika usiku kucha wakitafuta samaki, lakini Bwana alipomwagiza jambo la kufanya, kwa imani alifanya, akazirusha nyavu, walivua samaki wengi. Kwa hiyo lazima kuwepo na kitu cha kufanya kiambatane na ile imani. Ndivyo Mungu alivyoweka, ni mpango wake. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Twende sasa tuingie katika maombi. Twende pamoja tupate kuomba. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu, kwa ajili ya neno hili lako la uzima. Asante kwa ajili ya kila anayeenda kulisikia. Bwana, uweza wako ukalifanye lijaze moyo na mioyo na maisha ya watu wako. Kwa imani mambo yote Yesu umesema yanawezekana. Nakushukuru kwamba watu wako wanaamini, tunaamini. Nakushukuru pia Baba kwamba neno lako linatufundisha kwamba bila kuonyesha kitendo, imani na matendo. Naomba sasa uweza wako tuwezeshe, ili watu wapate kufahamu na kuelewa. Waonyeshe tendo, matendo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atuwezeshe. Bwana Yesu, bila wewe hatuwezi. Wewe mwenyewe umetuthibitishia, nami naomba msaada utokao kwako juu sasa katika jina la Yesu Kristo, ili tuendelee mbele na kufanikiwa sana. Roho Mtakatifu, endelea kutufunulia zaidi juu ya ujumbe huu, neno hili, watu wapate kuelewa sana sana sana. Naomba e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja. Nami namwombea huyu ambaye ana hali ya udhaifu, unyonge, ambaye amekwama. Naomba nguvu yako imwezeshe sasa. Huyu ambaye amechukua kitendo, amechukua tendo, amechukua hatua, naomba Bwana Yesu kamjalie nguvu na kuponywa, akaponywe, apate kushinda, ili yale yaliyomzongazonga, yale matatizo na vile vita sasa vikamalizike kwa jina la Yesu. Naomba ee Mungu wangu, nguvu yako na sauti yako endelee kusema ndani yake, mtu apate kufanya tendo la kiimani, apate kutii sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Nguvu zozote zinazosumbua maisha yako nazikemea, roho za magonjwa nazikemea, roho za mauti nazikemea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, naomba rehema zako na uweza wako sasa, watu wako wapate kupita pale walipowekewa kukwama. Wengine wameonyesha nia, wameonyesha mwelekeo na Naomba msaada wako Bwana utokao juu ukawafikirie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zile kazi za adui na ziamuru kuvunjika, kubomoka na kutoweka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba uweza wako na nguvu, wakajazwe watoto wako na watumishi wako. Asante kwa ajili ya pendo lako ambalo ni kubwa. Ninaomba Bwana Yesu likaendelee kuwa pamoja na wote wakuaminio, wote wakuaminio, wajalie nguvu na uwezo, wavute wapate kusogea hatua moja zaidi, waende mbele kwa jina la Bwana wa majeshi. Nguvu za giza na namna zote za mauti ninaziamuru kubomoka, kuvunjika na kuondoka. Baba, naomba wavushe watu wako watoke katika unyonge na udhaifu katika jina la Yesu. Amani yako Bwana Yesu itawale. Naiombea ndoa hiyo, familia hii ambayo ina migogoro na matatizo mbalimbali na misukosuko. Bwana Mungu, Bwana uweza wako ukaondoe dhoruba zilizoingia kwenye ndoa, kwenye familia, na uweza wako Mungu mwenye uweza ukawasaidie sasa wapate kupona, wakutukuze sana Mwokozi Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Vile vitu vyote na namna zote za giza nazikemea zivunjike na kubomoka na kuachia nafsi na kuachia fikra sasa. Bwana wa utukufu na Mungu mwenye nguvu na uweza, asante kwa ajili ya pendo lako lililokuu sana, linalotenda makuu, linalotenda makuu. Yesu tuponyaye, Mungu mwenye uweza na nguvu, asante kwa nguvu zako. Neema yako imjilie huyu ambaye ana sita sita, na nguvu yako imwezeshe ili akafanikiwe sana zaidi kwa uweza wako. Kule kusita kuondoke, kwa yale mashaka na uoga iondoke. Bwana, tuvute kwako, tuvute kwako, wavute kwako watu wako wapate kusogea mbele. Wewe uliye mwema na mwaminifu na mwaminifu, ni kwa jina la Yesu naikemea roho ya uoga na mashaka na magonjwa na kelele, iachie maisha yako, iondoshwe sasa. Yesu akupe kusimama tena katika nguvu zake na katika uweza wake. Yesu na akuwezeshe sasa. Endelea kumkaribia Bwana, endelea kumkaribia Bwana, endelea kumfuata, nawe utaziona baraka, ushindi na nguvu, kwa kuwa yeye ni mwaminifu na ahadi zake ni kamilifu. Kwa jina la Yesu, amina. Barikiwa tele katika jina la Yesu Kristo, na endelea kumtafuta Bwana, anapatikana. Kitendo hicho cha kumtafuta, hiyo ni imani ambayo inaonyesha ina matendo, na Mungu atapendezwa, atafanya jambo kwako. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Karibu sana. Kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel hii. Jina ni Elimlinzi Mbise. Lakini kumbuka kucomment, kulike, kumbuka kushare na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu. Nikupe namba ambazo unaweza ukazitumia kuwasiliana nami au kushiriki kwa sadaka. Namba ni 0787 62 75 91. Airtel hiyo. Nairudia tena ni 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena ni 0762 282 439. Bwana Mungu akubariki. Karibu na endelea kutuombea kwa sababu tunayo safari tena za kuendelea kuhubiri Injili huko na huko vijijini na mahali mbalimbali. Basi neema ya Mungu ikuwezeshe kuungana nasi kwa sadaka pamoja na maombi pamoja na ushauri. Karibu sana. Bwana Yesu aendelee kukutunza na kufanikisha. Amen.